Wanalalamika, kwa mfano Mbagala City wao wanalalamika mchezo wao umesitishwa tu ghafla na wao wenyewe hawatambui. Tatizo hasa ni nini la ili kutokufuata ratiba ambayo mmepanga?
Ratiba kama ilivyo, na wasii wasilalamike, na imekuwa ni tendency ya timu zote za Tanzania kuzoea kulalamika. Unalalamika bila kujua kikwazo ni nini. Kama nilivyosema, sisi tuliwatangazia from the beginning kwamba kila siku iendayo kwa Mungu tumekuja kwenye haya mashindano tukutane. Sasa unakutana na mtu anakaa Mbagala anakuambia mimi kule ni mbali. Je, yule aliyotoka Kenya, Mbagala na Kenya wapi mbali? Tungekuwa tunapeana taarifa very easily kama watu wote wangekuwa wanatusikiliza. Lakini mtu anapolalamika, kwa mfano hii mechi haikuchezeka mchana, taarifa kwetu hazijafika. Sasa huyo mtu analalamika vipi? Hatujatoa decision, hatujamwambia kitu chochote. Kwa hiyo hii inatuogopesha kwamba mtu anajenga mazingira ya kulalamika kulalamika. Nia yetu ni kusahisha. Hapa tumekuja kujifunza, si kucheza tu, hata kuongoza vile vile tunajifunza. We have to sit and then watapata solution.
Na labda uitikio wa timu kutoka nje ya Tanzania upoje?
Uitikio wa timu kutoka Tanzania, kwanza nikupe taarifa kwamba baadhi ya timu tumezisitisha zisiweze kuja. Kuna timu ambazo zilikuwa supposed kuingia hapa leo. Kutokana na mazingira tumejaribu timu ya Kongo kuizuia, na hali kadhalika timu ya Burundi tumeizuia, Waganda tumewazuia kwa sababu tumeogopa timu nyingine zimekwisha kuanza mashindano, timu zimefika kwenye vituo. Sasa hao wanapofika watacheza na nani? Hiyo ingetupelekea kufanya overstaying, na tunaogopa overstaying itazikosti hizi timu zingine, itatukosti kwa kile kichache tulichonacho kuweza kuzihudumia hizi timu.
Labda bingwa wa mashindano haya mmeandaa zawadi ipi ya kumpa ili kumhamasisha kufanya vizuri katika mashindano haya, kuhamasisha timu nyingine kufanya vizuri kwenye mashindano haya?
Bingwa wa mashindano haya imekuwa ngumu kudisclose kwa sababu moja muhimu. Kuna watu ambao tuliongea nao na tuko bado tunazungumza nao. Sasa nikizungumza leo kwamba tunatoa nini, nitakuwa tati nini mimi mwenyewe na yule anayekusudia kutoa hizo zawadi hatujamtendea haki. Atafikiria labda tumepata kitu kutoka mahali fulani. Itapofika mahali mwafaka, wanajua kwamba vikombe vipo, zawadi zipo, mchezaji bora nani nani, tunashindwa kumention. Kwa hiyo tutafanya nini? Tutaweza kuwatangazia.
Hatima ya wachezaji ambao wanafanya vizuri katika mashindano haya ipoje, au nyinyi mnatumia njia zipi kuhakikisha mchezaji huyo anafika mbali katika soka?
Uzuri mashindano haya yanatambuliwa na TFF, na TFF wana watu wao miongoni mwa hao unaoona wanatizama. Kwa hiyo wanajaribu kunoti kuanzia under 15, under 20, watu ambao angalau wanaweza kuingizwa kwenye timu zetu za taifa.
Timu yetu ya taifa bado ina ubutu wa safu ya umaliziaji na hata mabeki pia vile vile, tunaona timu yetu haifanyi vizuri. Unafikiri mashindano haya yanaweza kuwa ni sababu au chachu tosha kuinua wachezaji ambao watakuja kuinua Taifa Stars miaka ya baadaye?
Mimi nafikiria inawezekana. Historia inakuwa na mambo yake. Mashindano yaliyochezeka Arusha mwaka 2010, ile the dream team ya timu yote ndio ilikuja kutengeneza Ngorongoro Heroes. Wachezaji kama Manush, wachezaji kama yani wengi wengi hasa waliopo Simba kwenye timu yao ya B, wote wametoka katika mashindano yetu.
Hapa mnaangalia wachezaji chini ya umri wa miaka 17 mpaka 20. Na kuna taarifa ambazo nimezisikia hapa kwamba kuna wachezaji ambao wanajishusha umri lakini kumbe si umri wao. Nyinyi hawa mnawatizama vipi?
Labda kwa faida ya watazamaji, kabla hujacheza kuna ukaguzi, na katika ukaguzi kuna mambo matatu. Unajaza fomu. Unapomaliza kujaza fomu, kiongozi wa taasisi unayoichezea au klabu ana sign, na baada ya hapo kinachofuata unaambatanisha kopi ya kidhibitisho ambacho ni passport, leseni ya Copa Coca-Cola, ya Airtel Rising Star au kopi ya cheti cha kuzaliwa. Na vyote vile tukishaviona tukawa na wasiwasi, unakuwa mkononi na original yake, vinginevyo huwezi kucheza mashindano yetu.
Labda uhusiano wa serikali na mashindano haya.
Uhusiano wa serikali na mashindano haya naweza kusema ni mdogo, na huenda nitamke ni kama hauja kuwepo. Hauja kuwepo kwa sababu sisi Tunacheza mashindano haya chini ya usimamizi wa Shirikisho la Mpira wa Tanzania, na kama kuna umuhimu labda wa kufanya mambo ya siasa au ya nini, hilo ni jukumu la TFF kuhakikisha kwamba wanawaeleza serikali kwamba wanajua mambo haya kwamba tunafanya nini. Lakini kwa taarifa ndizo mimi nilizonazo kama mratibu na kwa uzoefu na historia ya huko nyuma, serikali inajua.
Labda mpaka sasa hivi mna watu wangapi ambao wapo kwa ajili ya kuwadhamini kuendesha mashindano haya?
Mpaka sasa hivi tuna mdhamini mmoja, na yeye naweza nikasema tumekuwa tukichangiwa na mtu huyo huyo, leo ni mwaka wa tatu, na yeye sio mwingine ni Azam peke yake.
Unahisi labda anakidhi mahitaji yenu au bado mnahitaji tena udhamini mwingine?
Tunahitaji sana sana udhamini, ndio maana nikasema hata Azam anachangia kiasi kidogo ambacho angalau tunaweza kupata maji kutoka kwake, tunaweza tukapata usafiri wa ndani kutoka kwake, lakini hatuwezi kupata ile kukidhi. Kwa mfano tunatoa malazi na chakula kwa timu zetu zinazoshiriki hapa. Kwa hiyo mzigo bado ni mkubwa kwetu sisi.
Labda unaziahidi nini timu ambazo zinashiriki? Unaziahidi nini hapo?
Timu zinazoshiriki na zaidi kwanza kwamba wachezaji wao watakaofanya vizuri tutawaona, tunahakikisha tunawa promote, na vile vile kwa vile tulikuwa na registration, kitu kingine cha kuahidi ni kwamba hizi database walizotupa zitaingia moja kwa moja katika rekodi za TFF.
Mwisho kabisa unawaambia nini Watanzania?
Mwisho kabisa nawaambia Watanzania kwamba wale kwanza waliopo Dar es Salaam waje kwa wingi, wajitokeze kuja kuwaona vijana wao. Wale ambao hawakushiriki kwa mwaka huu wajiandae kwa mwaka unaokuja, na wale ambao wanajihisi kwamba ni Watanzania wenzetu wana chochote cha kuweza kuchangia, milango iko wazi.
Mtazamaji, kila kinachofanyika huwa hakikosi changamoto. Umewasikiliza makocha wakielezea changamoto wanazokutana nazo katika mashindano haya, lakini pia vile nimepata bahati ya kukutana na mratibu wa mashindano haya Wilbrod Alphonse, ameelezea zaidi ufafanuzi kutokana na changamoto wanazokutana nazo, na mashindano yanaendelea kama unavyoona, yanaendelea vizuri. Lakini kwa sasa katika kipindi chetu cha Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV, kinachofuata tuvute unyunyu kidogo kwa ajili ya mapumziko mafupi, alafu tutarejea kwa ajili ya makala ya wiki. Kwa ajili hapa nakutana na Sports Lady Safina Sheshe, ambapo ametuandalia makala inamhusu kocha wa timu ya taifa ya Brazil Luiz Felipe Scolari.
Mtazamaji wa Mlimani TV, leo katika makala ya wiki michezo tunamtazama kocha aliyemaliza mkataba wake wa kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Brazil ni Scolari au Big Phil. Wengi tunamtambua kwa jina la Luiz Felipe Scolari ambaye amezaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 1948 huko mjini Passo Fundo, Rio Grande do Sul nchini Brazil. Lakini asili ya Scolari ni Muitaliano kutokana na familia yake, baba yake na mama yake ambao ni wahamiaji kutoka nchini Italia. Amefuata nyayo za baba yake Benjamin ambaye alikuwa mchezaji wa kandanda mzuri aliyechezea timu tofauti tofauti kama vile Caxias, Juventude, Novo Hamburg na CSA, na mara nyingi alikuwa nahodha wa CSA na alishawahi kuchukua tuzo ya mchezaji bora akiwa ndani ya klabu hiyo. Lakini mwanae Luiz Felipe Scolari alifuata nyayo kwa kuisaidia timu ya taifa ya Brazil kutoa kombe la dunia akiwa meneja wa timu hiyo mwaka wa 2002, na pia akatua nchini Ureno kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya nchini humo kuanzia mwaka 2003 hadi mwaka 2008, na alijiwekea rekodi nzuri huko nchini Ureno kwa kuifikisha timu hiyo hadi katika fainali ya michuano ya Euro mnamo mwaka 2004, ambapo katika mchezo wao wa fainali walipokea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Ugiriki na hivyo kulikosa kombe hilo. Na mara baada ya kumalizika kwa kombe la dunia mwaka 2006, Scolari aliiongeza Ureno kwenye michuano ya Euro mwaka 2008, na baada ya Kichapo cha mabao 3-2 dhidi ya Ujerumani kwenye mchezo wa mzunguko wa pili katika michuano hiyo, kitu ambacho kilimfanya kocha huyo kuamua kujiuzuru wadhifa huo huko nchini Ureno. Baada ya hapo alitua huko nchini England kukinoa kikosi cha klabu ya Chelsea katika ligi ya Barclays nchini humo. Lakini tukirudi nyuma katika historia ya Luis Felipe Scolari, alistaafu kama mchezaji wa kandanda mnamo mwaka 1982, ambapo kabla ya kustaafu aliwahi kukipiga katika vilabu tofauti tofauti kama vile Caxias ambayo aliichezea tangu mwaka 1973 hadi mwaka 1976, na mwaka uliofuata wa 1980 alitua ndani ya klabu ya Juventud ambako alisakata kabumbu hadi alipoamua kuondoka mwaka 1981 na kuihamia klabu ya Novo Hamburgo. Lakini Scolari hakudumu klabuni humo. Mwaka huo huo alihamia klabu ya CSA na kusakata kabumbu hadi mwaka 1982. Na mara baada ya kustaafu mnamo mwaka 1982, Scolari aliteuliwa na kuwa meneja wa klabu yake aliyoichezea ya CSA, ambapo akiwa meneja ndani ya klabu hiyo alishinda kwenye michuano yake ya kwanza. Na mara baada ya kumaliza mkataba klabuni humo, aliamua kurudi kukinoa kikosi cha timu ambayo pia aliwahi kuichezea ya Juventud kwa mara ya pili akiwa meneja wa timu hiyo. Lakini baada ya hapo Scolari akawa kocha katika klabu ya Brazil de Pelotas ya huko nchini Brazil. Hii ilikuwa ni mwaka 1986, lakini kwa muda wa mwaka mmoja tu ndio klabu hiyo ilibahatika kupata huduma ya kocha Luis Felipe Scolari. Na baada ya hapo alitua nchini Saudi Arabia kuinua klabu ya Al-Shabab. Na hapo baada ya kumaliza mkataba ndani ya klabu hiyo alihamia Gremio, moja ya klabu kubwa, ambapo alitoa kombe la Campeonato Gaucho ambalo alilitwaa kwa mara tatu, ni mwaka 1987, mwaka 1995 na mwaka 1996. Pia alihamia klabu ya Qadisiyah ni ya huko nchini Kuwait, ambapo aliiwezesha timu hiyo kutoa kombe la Kuwait Emir Cup la nchini humo mnamo mwaka 1989. Kwa upande wa mataji, Luis Felipe Scolari amezipa timu nyingi mataji tofauti tofauti akiwa meneja wa timu hizo, ambapo wakati akiwa katika klabu ya CSA alitoa taji la Campeonato Alagoano. Hii ilikuwa ni mwaka 1982, na mwaka 1989 akiwa kocha wa klabu ya Al-Qadisiyah Kuwait ya huko nchini Kuwait aliipa timu hiyo taji la nchini humo la Kuwait Emir Cup. Lakini Scolari hakuishia hapo. Akiwa katika klabu ya Criciúma ya huko nchini Brazil mwaka 1991 alitoa ubingwa kombe la Copa do Brasil kwa mara moja. Hadi mwaka 1996 huko nchini Brazil akiwa meneja wa klabu ya Gremio alitoa mataji kadhaa klabuni humo, ambapo alitoa kombe la Campeonato Brasileiro kwa mara moja. Lakini mwaka 1994 akaipa klabu hiyo kombe la Copa do Brasil, na kabla ya hapo akiwa klabuni humo alikuwa na taji la Campeonato Gaucho alilolitoa kwa mara tatu, ni mwaka 1987, mwaka 1995 na mwaka 1996. Bado akiwa ndani ya klabu hiyo ya Gremio alitoa kombe la Copa Libertadores kwa mara moja, ilikuwa ni mwaka 1995, na mwaka uliofuata akatoa kombe la Recopa Sudamericana. Lakini alipotua ndani ya klabu ya Palmeiras mwaka 1997 alifanikiwa kutoa kombe la Copa do Brasil mwaka uliofuatia wa 1998, lakini pia mwaka huo huo alitoa kombe la Copa Mercosul, na baada ya hapo mwaka 1999 alilibeba kombe la Copa Libertadores, likafuatiwa na kombe la Torneio Rio Sao Paulo mwaka 2000 na mwaka 2001. Lakini Luis Felipe Scolari alipotua ndani ya klabu ya Bunyoko alitoa taji mara moja tu ambalo ni la Uzbek Ligi. Lakini katika timu ya taifa alizokuwa akizinoa ikiwemo Brazil, aliipa ubingwa wa kombe la dunia mwaka 2002 Lililofanyika huko nchini Korea ya Japan, likiwemo kombe la FIFA Confederation mwaka 2013 pamoja na kombe la Youth Place la mwaka 2014. Na mara baada ya kutua huko nchini Ureno akiwa kocha wa timu ya taifa nchini humo, alitwaa taji la UEFA Euro na hii ilikuwa ni mnamo mwaka 2004. Na mwisho akiwa kocha wa timu ya taifa ya huko nchini Kuwait akatwaa taji la Gulf Cup of Nations kwa mara moja mnamo mwaka 1990. Lakini kitu ambacho hakitasahaulika kichwani mwa kocha huyu mwenye uzoefu mkubwa katika tasnia hii tangu mwaka 1982 hadi leo hii ni mara baada ya kurudi kwake tena katika timu ya taifa ya Brazil mnamo mwaka 2012 na kusajiliwa kama meneja wa timu hiyo ya Selecao, na aliongoza timu hiyo ya Brazil na akiiwezesha kufuzu kwenye michuano ya fainali za kombe la dunia mwaka 2014 huku wao Brazil wakiwa wenyeji. Lakini hapo ndipo Luis Felipe Scolari alipopata aibu kubwa kwa kupokea kichapo cha mabao 7-1 katika hatua ya nusu fainali dhidi ya Ujerumani, ambapo ndio waliibuka mabingwa wa kombe la dunia kwa mwaka 2014 katika ardhi ya Brazil. Lakini kipigo hakikuishia hapo tu. Katika mechi ya kumsaka mshindi wa tatu, Uholanzi wakaipoteza Brazil kama wenyeji kwenye sura ya fainali hizo kwa kuangusha kipigo cha mabao 3-0 na Brazil kuishia kuangalia fainali hizo zikimalizwa na Ujerumani na Argentina. Ni kitu ambacho kimemuumiza kichwa Luis Felipe Scolari, ukizingatia aliwaahidi wa Brazil kuwa atalibakiza kombe hilo katika ardhi ya nyumbani kwa mara ya pili, na ndiyo maana akaamua kuachia ngazi kibarua cha kukinoa kikosi cha Selecao mara baada ya mkataba wake kumalizika baada ya fainali hizo. Mtazamaji, kumbuka muda wote ulikuwa nami mwanamichezo wako Safina Sheshe, na hii ni Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, bila shaka utakuwa umeridhika na uchambuzi kutoka kwa Sports Lady Safina Sheshi akielezea kuhusiana na makala inayomhusu kocha wa timu ya taifa ya Brazil Luis Felipe Scolari. Lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi, halafu tutarejea kwa ajili ya Spoga Mseto. Mtazamaji wa Mlimani TV, ni Sports and Games SPOGA Show ya Mlimani TV. Lakini kumbuka hata na wewe unaweza kutuandikia ujumbe wako mfupi kupitia ukurasa wetu wa Facebook ukiandika www.facebook.com/SpogaShow. Lakini kwa sasa tunaingia katika kipengele kile ukipendacho cha Spoga Mseto. Namuona mwanamichezo wetu Geoffrey Moses ametuandalia taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa kwa wiki nzima. Geoffrey Moses na Spoga Mseto.
Mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Spoga Mseto, ambapo leo tukianzia huko nchini Ujerumani, kiungo wa klabu ya Bayern Munich Toni Kroos amekamilisha uhamisho wa dau la paundi milioni 24 kujiunga na klabu ya soka ya Real Madrid. Bayern wametangaza kwamba klabu hizo mbili zimefikia makubaliano na uhamisho utafanyika mara moja. Mkataba wa Kroos ilikuwa unamalizika majira ya kiangazi mwakani, na mshindi huyo wa kombe la dunia amesaini mkataba wa miaka 6 katika dimba la Santiago Bernabeu. Nayo klabu ya Barcelona inatarajia kumpa majukumu nyota wake Lionel Messi ambao sasa atacheza nyuma ya washambuliaji wawili Luis Suarez na Neymar, kwa mujibu wa ripoti za Hispania. Kuelekea msimu ujao, kocha Luis Enrique anataka kuwatumia washambuliaji wote watatu wakati mmoja ndani ya kikosi hicho. Enrique amini kumhamisha Messi katika nafasi aliyozoeleka na kumchezesha nyuma ya upande wa kulia kutawafanya Suarez na Neymar wang'are zaidi. Suarez amefungiwa mpaka mwezi Oktoba mwaka huu kwa kitendo cha kumng'ata beki wa Italia Giorgio Chiellini kwenye mechi ya makundi ya kombe la dunia nchini Brazil. Baada ya kitendo hicho, aliamua kuondoka Liverpool na kujiunga na Barca kwa ada ya uhamisho wa paundi milioni 75. Wakatalunya wanasemekana kuanza harakati za kukata rufani juu ya adhabu hiyo. Barcelona pia wanamsubiri Neymar apone majeruhi yake aliyopata katika fainali za kombe la dunia hatua ya robo fainali huko nchini Brazil. Na kwa mujibu wa habari kutoka gazeti la L'Esperance huko France, AS Monaco inadai milioni 85 kutoka Real Madrid kwa ajili ya uhamisho wa striker James Rodriguez. Rodriguez, star wa Colombia mwenye miaka 23, alipanda chati mno huko Brazil alipong'ara na Colombia na kuweza kuibuka kuwa mfungaji bora wa fainali za kombe la dunia na kutoa buti ya dhahabu. Ripoti hizi zimedai Rodriguez tayari anafikiana na Real kuhusu maslahi yake binafsi na atalipwa euro milioni 8 kila msimu kwa mkataba wa miaka 5.
Hivi sasa Rodriguez ambaye alitokea FC Porto mwaka 2013 kwa dau la euro milioni 45 na mkataba wa AS Monaco hadi 2018, lakini inamaanika huenda Real ikakanusha dau hilo wanalotaka AS Monaco kwa kuilipa fedha kidogo na kuwapa mchezaji mmoja juu ya 100 huko katika klabu ya Hispania. Naye kocha wa klabu ya Manchester City Manuel Pellegrini amekataa ofa ya kuwa kocha mpya wa timu ya taifa ya Brazil. Hii ni kwa